Hapo ukaona upendo wewe peke yako, hamna shida yoyote. Shishi, nimekumisi sana kipenzi changu. Sasa hivi huko Dodoma nini, kama ndo umeshajipatia madanga yakakupa hela ya kupanga Dodoma, utamjua Lomi mpiga picha Mwambwamwe.
I don't know what can I say, Baba. What did you want? Why unasema hivyo? Mimi sijaelewa.
Utaelewa Mwambwamwe, unajua maana yake kwa Kiha Mwambwamwe.
Nikupige. And I'm here today. This is a beautiful night with my big brother Bill Baba Mtala Fundi Manyumba, baby.
Yes. Sasa hii
Hey, hey, don't come. Hey, just come.
Nilikuwa nataka niwaambie watu jinsi mme wa Shishi anavyopambana kuungurumisha mashine kama hii, uwe na jasho la kutosha, kwa sababu kama una jasho la kutoka unaweza ukatoka jasho ukaishiwa maji ukajikuta umezima.
Come. No, no, hey. Ni mimi.
Kuungurumisha hii
Ni unajua vipi?
naijua hii.
It was your my boyfriend. It was your my boyfriend.
No, nilihadisiwa hivi vitu mimi Shilole nimekufuatilia kwa muda mrefu tukiwa pamoja, nimehadisiwa vitu na Nu Uchebe.
So why you na nani? Wewe kweli.
Sasa hivi mba tuko kwa mpiga picha, na nataka niwape taarifa, Shilole kwa mpiga picha hang'oki, kwa sababu yule jamaa hata umpige na nini, unampiga hatoki, akimbilii nje, anakimbilia ndani, nyuma ya kitanda, nyuma ya kabati, yuko humo humo. Amejipanga sana kwenye ulisi.
Hivi
Kijana amejipanga kwenye ulisi, una Shishi Food tatu, akimbia aende wapi?
ni
Aache mali, kashindwa tu uwekezaji.
ya ni uwekezaji gani?
Mbona kama tumbo limejaa mwehu? Ashafanya mwenzangu.
Niko na mimba kwa kweli.
Ai, ai.
Sasa hivi nimepata mimba mwenzangu.
It's very nice.
I have a half baby inside B level ba.
Nilimwambia kama hautamzalisha Shishi hautapata ulisi kabisa. Swala la ulisi jitoe, kwa sababu Shishi kama umzalishi, wiki ya kwanza ya tatu anakuvumilia, mwezi wa kwanza wa tatu anakuvumilia, mwaka wa kwanza wa tatu ni kama uchebe. Aya, kaendelee kunyoosha magari, mwehu mkubwa huyu.
Jamani. We na tulia.
Anaweza kubadilisha
We. Listen to me. We mbwa tulia. Kwani hujaona mafundi wengine? Kwani mafundi hapa hamna? Afu Baba Levo. No, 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 hamna kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys. Huyu vipi amepewa hela au I don't like it. Mother.
Mother Ben short.
Okay.
Okay, all in all we are happy na hizi vibe tulizozifanya zinatofautiana sana na wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa Shishi.
Listen to me. No, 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 vibe. Ndo maana yake.
Wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa
Kwanza shati ulovaa umeiba ni ya mume wangu na umekuja, ndio maana haikutoshi.
Romi ni makubaliano.
Hebu tuangalie, ndugu watazamaji, angalieni.
Ni makubaliano.
Ngoja, ngoja, ngoja. Makubaliano gani?
Ni makubaliano mimi na mme wako niwe navaa nguo zake.
Hii inamtosha hii.
Nimemweka hapa kwako, yeye ndo anapata ulisi, mimi ningepata nini?
Ulisi.
Navaa nguo zake. Hiyo nani mimi ndo nimemweka. Bane Shishi, tunataka tutambulishe wimbo wa Mbosso.
Jamani, mmeona eh? All right, all right.
Jamani, wimbo ambao Mbosso ametuita hapa tuutambulishe ni tofauti sana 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 na vibe ambayo tuko nayo.
Unaitwaje? Ehe.
Wimbo huu ni wa taratibu, slow.
Yes. Strong. Yaani upo kama listen, ngoja nijaribu.
Yes.
DJ, huu wimbo unaendana na nitakachokwenda kukiimba.
Imba kwanza tusikie.
Ngoja nijaribu. Henoha akasisi let you honey, honey baby.
Yuko anaharibu hii EP.
Unaijua hii nyimbo?
Yuko anaharibu hii EP.
Ngoja nimeuliza. Inaendana?
Haviendani Shishi. Huu wimbo unaendana na ule We know I love you.
Ngoja. Huu wimbo ni wa Shania Twain, acha mambo yako, mbona kama unafeli? Si atasema mtangazaji.
Subiri. Subiri Shishi, calm down, calm down.
Vipi? Nini? I'm calm down.
Wimbo unaitwa Wayo.
Ewa.
Huu wimbo Mbosso wakati anautunga, anatunga EP yake, akaenda kwa Diamond, Diamond akamwambia Mbosso,
Ehe. Mbosso alikuwa ajala, ukasema hivi, Shishi, niache nimalize.
subiri basi. Haya, maliza.
Shishi nisikilize, niko studio, niko na Mbosso. Mbosso amesema anataka kula ubwabwa, ubwabwa maharage na zile mboga za karanga kutoka Shishi Food. Nikamwambia it's okay, mpelekee kijana kwa sababu anatengeneza EP yake kali.
Kwa promo mbwa huyu kila sehemu anapenetratisha.
Mpelekee.
Kwani Mbosso hajui kuhusu hilo? Si anajua sasa?
Anajua. We need to, tunataka to introduce.
Of course.
Baada ya Mbosso kwenda kwa Diamond Platnumz, akawa ana nyimbo zake hizi za kuamsha popo, sijui huyu hapa huyu na vitu kama hivyo. Diamond akamwambia Mbosso, tunahitaji wimbo ambao utatumika wakati watu wapo kitandani wanafanya mambo ya mizagamuo. Sijui kama unanielewa.
Mimi sijakuwepo hapo.
Utaelewa. Tulia Shishi.
Sijakuwepo.
Calm down. So Mbosso akapewa jukumu la kutafuta wimbo wa slow, wa blues, wa R&B, na akaenda kumtafuta mtu kutoka Ufaransa.
Down. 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 Down.
Yule jamaa ambaye aliimba wanakuacha kuacha wanakuacha ngana.
Down. Hebu aje tumuone, kwani shida iko
Calm down. Calm down.
down. Down, down, stairs.
Alikwambia Mbosso umnyweshe pombe Shishi kabla.
Hey, kaisha.
So Mbosso amelitanua soko, amefanya ngoma na mtu ambaye yuko Ufaransa, na lengo
Sema Baba Levo, ngoja. Baba Levo, Mbosso amependeza. Yeye nikaanza kumtamani.
mama mimi nilisema Lomi 3D ana roho ya jiwe.
Aya. Hivi wewe naye mbwa una shida gani?
Ukikaa kwa Mbosso ndugu yangu uniletee kaeka. Bana, wimbo ni wa taratibu unaitwa Wayo. Mbosso amemshirikisha mtu kutoka Ufaransa. Au sio bana? Na wimbo ni wa taratibu. Shilole.
Tumekariri kwenye amemsilikisha, sio amemshirikisha. Twende kwenye amemsili.
Tunaomba, kwani ukiachia gauni kwani lazima watu waone hips?
Jamani.
Huwezi kuachia gauni.
Anaitwa Mbosso, one the one and lonely man name Shishi Baby kwenye 1 and 2. Mbosso just come on the stage, achia ngoma inaitwa Woyo, waambie wananchi kwamba wewe ndi the one and lonely on this tonight. Piga kelele nyingi kwa Mbosso. Enjoy.
Kan! E bana Mbosso, ngoma inaitwa Wayo. Tunaomba utuimbie wimbo, ni kwa ajili ya mizagamuo, ni wimbo kwa ajili ya watu kufanyia mapenzi.
Na kweli.
Ndo kazi ya huu wimbo.
Mi nitafanyaje?
Ni taratibu, tunaomba tuende. Shishi, naomba utangulie pale, leta mic. Shika mic kiongozi. Haya, shusha pombe pale. Tunaondoka. Sisi wote ni walevi, tumwachie msanii mkubwa aimbe.
Tambwe.
Kizazi.
Asante sana.